Hello guys, welcome back to my channel. Guys, we just received another bad news and as you can see from the title, huyu dem mwenye mnaona kwa screen anaitwa Stacy Baby. Wengi wenu mnamjua, alikuwa anauza nguo pale TikTok na viatu. Oh my God. Guys, ameolewa na bado alikuwa na kijana na kijana wake akakufa. Sijui ilikuwa 20 what. Guys, it is very unfortunate. Boyfriend wake anaitwa sijui Simba Waithaka. Simba Waithaka, huyu mwenye mnaona hapa kwa screen ndio boyfriend wake, na guys, ameweza kumdunga kisu moja ya shingo, akaweza kumdunga visu nne kwa kichwa. Oh my God guys, hey. Anaitwa Stacy Njoki, alikuwa na 43. Oh my God, anaitwa Stacy Njoki na alikuwa na nini guys, nimefungua nini, nimefungua bra yangu, msinichekele. Sorry, sorry for that. Alikuwa anaitwa Stacy Njoki na alipatikana kama amekufa and she was a mother of one na bado alikuwa ameolewa kama vile nimewaambia. My friend, I'm telling you, Kenya is boiling. Kenya right now is burning fire. Huyu mwenye munaona hapa ndio anaitwa Simba Waithaka, ndio ameua, ama kwa jina ingine Gilbey's, na ndio ameua Stacy Njoki. Wengi wenu mnamjua kama Stacy Baby pale TikTok. I don't know what is happening in our country. Niliambiwa kuna watu wanaitishwa sacrifice, na nataka muniambie why ladies, muniambie ni kwa nini ladies ndio wanakufa, ha? Ladies wanakufa sana guys, kuliko hata wanaume. Niliambiwa kitu na pia nyinyi mnaweza, you can think about it guys. Kuna watu ambao wakitaka kutajirika wanaambiwa waende waue mtu msichana, na ndio maana unaona most of the ladies wakiangushwa kutoka kwa magorofa, ama pia unapata wengine wakiuliwa kwa kudungwa mavisu kwa Airbnb. Na guys, wacheni niwaambie, ukienda pale kwa comment section watu wanasema Stacy Baby alikuwa anafanya kazi ya umalaya, alikuwa sex worker. Karibu kila mtu anasema hivyo, but mimi sitaongelelea hiyo. Hata kama ni mtu ni sex worker, she doesn't deserve to be killed like that. Amedungwa visu tano, kisu moja ya shingo na visu nne kwa nini, kwa kichwa. Guys, niwaulize, kwani Wakenya tumebadilika na kuwa wanyama? I swear to God, kuna watu hawataingia katika ufalme wa Mungu. Imagine guys, kuna watu hawana utu hii Kenya. Kuna wakati ambao utafanya kitu ukificha, lakini kitatokelezea katika mwangaza. My friend, kama uko na talent ya kuua, ua. Your judgment day is coming. You will regret to the rest of your life. Imagine guys, unaendelea na kujichagulia maisha. Huku si kwetu. Wewe jiulize utakufa aje wakati ambao unachukua kisu. Guys, hata msi watch hiyo video ya Stacy Baby. My friend, I'm telling you, you will be traumatized. Dare not to watch video yake. My friend, kisu iko hapa. Visu tano zingine kwa kichwa. Unadunga dunga mtu aje kwa hiyo style, hata kama mtu amekosea aje. Na pia nyinyi mademu muache umalaya. Stacy alikuwa ni 40 years, 43 years. Stacy alikuwa na 43 years. Ameolewa na sasa ameenda kuuliwa na boyfriend. What is that? Hmm? Ameuliwa na Waithaka, Simba Waithaka ama Gilbey's. Nikaambiwa ukiua mtu sana sana kademu, si, nilisikia ni demu from 30 years and below, ukimuua unapewa hata half a million my friend. Bora tu umemuua unapewa half a million.
Na ndio maana unaona wasichana wengi wanakufa. Hey. Guy. Unaona wasichana wengi wakikufa, justice haipatikani. Jiulizeni ni kwa nini? Juu mimi nikiambiwa niende niue mtu, nitaua mtu, nitapewa half a million, nitaenda niungane huko hata na 200. Tabaki na 300. Pesa ya haraka, my friend, itakusumbua. Pesa ya bure, pesa, my friend, wacheni niwaambie, damu yenye unamwaga itakusumbua mpaka uingie kwa kaburi pia wewe. Wengi naona wanasema ati Stacy Baby alikuwa malaya. Of course, hata kama alikuwa malaya, angefaa kuuliwa hivyo ameuliwa. Niwaulize, hizi accident zote zinafanyika kwa barabara, watu wengi sana wanakufa, si ndio? Apart from that, kuna moto mingi sana zenye unasikia moto imelipuka from nowhere, imechoma watu. Apart from mioto, watoto shule wanakufa sana. Nasikia mtoto amekufa in a mysterious way. Apart from watoto kukufa shule, unasikia wasichana wamerushwa kutoka kwa magorofa, madem. Hmm? Apart from that, ha? Cheni niwaambie, apart from that, unasikia sijui ati hey, mtu amedungwa dungwa na visu kwa Airbnb. Niwaulize, kwani madem tumekuwa ni kama mende? Eti mwanaume anatoka from nowhere anakuja anakudunga dunga visu. Nataka mniambie ni nini inaendelea Kenya. Kuna story ingine nataka kuwaletea ya Elgeyo Marakwet, ya mwanaume mwenye amestone bibi yake to death kwa sababu alimuibia pesa zake na akaenda kuanzisha biashara 5 meters away kutoka mahali yako. Hmm? Amemstone to death akakufa immediately. Nawaletea hiyo story next video, mujione na macho yenu, muniambie nini inaendelea. Na bado sijawaletea story ya pale Joy Gardens, hii shule yenye iko Umoja. Huyu mvulana wa class 8 mwenye inasemekana amejirusha kwa ghorofa, kumbe ni sacrifice. Shule imetoa sacrifice. Nyinyi kuna mambo zingine mnafaa kujua sana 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 sana. Team Strong, ombeeni watoto wenu wenye wako shule. Listen and listen carefully. Kama uko na mtoto wako shule, muombee sana. Ombeeni tu sisters twenu, ombeeni your brothers. Tafadhali, Kenya sahii it is burning fire. Kenya sahii imefika boiling point. So ladies and gentlemen, let me know what you think about Stacy Njoki and Waithaka Simba at the comment section. May the soul of Stacy Njoki continue resting. No, Njoki, don't rest in peace. Mukimbize usiku na mchana, asiwahi pata amani mpaka ile siku yenye ataingia kwa kaburi. Guys, bye bye. See you in the next video.